أنا مسلم، هل تعرفون المسلم؟ أنا نور هذا الكون.
Niliambiwa Nairobi siku moja nishiriki kwenda kumposea kijana. Sheikh bwana, tumekuja vizuri, tumekupata alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akujazeni na tunajua utatufanyia. Tuna huyu mtoto wetu, yule kijana yuko. Huyu kijana tumempatia jiko, lakini tunataka mtu kwenda kutusaidia kusema kule. Mnachaguliwa kwenda kusema nini mimi? Ah, Sheikh unajua ndiye mtu mzima wetu, nikapapambwa sifa kutoka juu mpaka mimi mwenyewe nikajiogopa. Hizi pia ninazo. Haya, twende. Basi ikiwa mimi ndiye niliyemposea huyu, nipeni dakika 10 nizungumze na huyu kijana. Mimi na yeye. Kijana, mimi nitakuposea. Tutakwenda pamoja. Kuna maswali naweza kuulizwa, mimi siyajui, nieleza wewe. Nikiulizwa nijue namna kukutetea. Kijana, wafanya kazi wewe? Akaruka mjomba wake huko. Ah, Sheikh, unaweza kufanya kazi? Kijana huyu sisi hatujaamka, yeye ashaamka na masahafu yake. Asome mpaka kuadhiniwe, enda zake msikitini na msahafu wake. Asome Qur'ani mpaka kusaliwe kumalizike, ashike msahafu wake mpaka dhuhuri asome Qur'ani. Nikamwambia huyu siwezi kwenda kumposea. Huyo bibi ambaye yuenda muoa atakula msahafu? La, kijana mzuri sana Sheikh. Yeye kutwa akitia guu lake msikitini ni kubadilisha udhu tu, hu mpaka magharibi. Hafai. Mtume Muhammad alimuuliza kijana, kijana, nasikia mimi wewe wasali sana. Akamwambia ndiyo ya Rasulullah, mimi usiku wote nasali. Kijana, mimi nasikia wewe wafunga sana. Akamwambia naam, tabia yangu Rasulullah, saumu hainipiti. Lakini napata habari pia kuwa umeoa. Eh, naam nimeoa. Akamwambia punguza. Punguza saumu, punguza tahajjud. Mwili unaosali tahajjud ni huu huu, lakini wali ahlika alaika haqqun, na mkeo ataka mwili huu huu. Tunaenda vizuri? Huona watu ni tabia nzuri sana ile. Mwanamume kitandani ana msahafu wa Maka, na kwa sababu ni jioni ana ule mpana wa harufu kubwa, ili akisoma asisimame pahali, na tasbihi zake hapo hapo, na mto pia umeandikwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hapana, hatuna habari, hatuna mume huyo Kiislamu. Mtume amwambia wale jamaa waliosema hatuowi sisi, sisi tutakuwa wacha Mungu tu, hatutaki wanawake, hatutaki. Mtume hakungoja waje msikitini, aliwaendea majumbani. Mimi ndiye mtume wenu, mimi ndiye mcha Mungu kushinda nyinyi. Mimi naoa, nalala, naswali, naingilia wake zangu, na hivi. Hii habari mpya mlioileta, hatuna tabia hii Kiislamu.